Kipindi hiki mimi ninachohamasisha ni kwamba tunaomba tuwe na umoja, kwa sababu ni kipindi ambacho ni muhimu kwa taifa lote, kwa mwenge, kila kitu pamoja na uchaguzi, vyote hivyo viko mbele yetu, tunatakiwa tushikamane ili tuvitekeleze kwa pamoja. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Hata hivi vikundi vyetu hivi vinasaidia sana. Kipindi cha nyuma kulikuwa na kero nyingi, TRA kamata kamata, funga maduka, kuvutana muda wote. Hata wenyewe mpaka dakika hii hapa wanafanya biashara zao kwa uhuru, hakuna kelele.
Isiyopingika kwamba kabla ya kuwa na chombo hiki, hakika wafanyabiashara walikuwa katika mazingira magumu sana. Kulikuwa na purukushani nyingi sana, na wakati fulani sana sana tuseme kwamba kwa sababu wafanyabiashara walikuwa hawana elimu ya kutosha, basi inafika mahali wanaweza kawa wanapigwa faini ambazo hazina msingi. Lakini mara baada ya kuundwa chombo hiki na jumuiya ya wafanyabiashara kuwa kitu kimoja na serikali, basi tumeendelea kupata elimu na kile kinachostahili kupata tumekipata. Na kutokana na jambo hili ndio maana leo hii tumeadhimia sasa kumshukuru mama yetu kwa maana kazi nzuri aliyoifanya kwa wafanyabiashara, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kama mlivyosikiliza nyewe wenyewe waraka ambao umesomwa pale mbele ya wafanyabiashara, kodi nyingi sana zimepunguzwa. Mazingira yote tengenezwa kwa wafanyabiashara ni mazuri mno.
Sisi Wanasongwe tunasema Rais ametufanyia mambo mengi, sekta ya afya, elimu, mambo mengi ametufanyia, lakini tunamuomba Mheshimiwa Rais, marais wote waliopita mbali na Mwalimu Nyerere waliahidi barabara ya lami Mbalizi Mkwajuni. Tuna imani kubwa barabara tukipata itafungua mambo mengi na Songwe yetu itakuwa na maendeleo ya haraka zaidi mbali na haya yaliyoko. Tunashukuru kwa yote, lakini tunamuomba Rais, shida ni nini? Sifa zote tunazo, uchumi ni mkubwa unaotoka Songwe, mkoa wote wa Songwe, wilaya ya Songwe ndio inaongoza kwa kuchangia pato la taifa kwa mkoa wa Songwe. Si tuendelee kula vumbi toka enzi za Mwalimu Nyerere, barabara inaombwa. Tuombe kwa njia gani ili rais aelewe kwamba hawa watu kweli wana shida?
Napenda kumshukuru Mama Samia kwa yote aliyotufanyia. Kwa upande wa sisi wakina mama sokoni, tunasema asante, hatuna lingine la kusema bali tunamshukuru sana. Hata hili tunasema aliloongea mjumbe wetu wa mwisho, tunaomba litufikie kwa sababu wakina mama wajawazito barabara ni mbaya kwa kweli. Ukitoka hapa uwe ni mjamzito na uchungu, unakuta mpaka unaweza ukajifungulia njiani, barabara inafanya hivi hivi hivi, eh? Yaani ni shida kwa kina mama. Ili tunaomba hili swala lisikatwe, tunaomba mama huyu atufanyie kama alivyotufanyia upande wa kina mama sokoni, tunapata mahitaji, watoto wanasoma, tunapata mahitaji madogo madogo. Na hili la barabara tunaomba atufanyie. Hatuna mengi zaidi ya kumshukuru, tunaomba salamu zetu akina mama zimfikie. Amin.